Sekta ambazo zina ushirikiano kwa maana ya makampuni ya Tanzania na Wachina kwenye kuongeza thamani, hasa kama nilivyosema kwenye mazao ya kilimo, ndio lengo kubwa, na ndio tunataka tuone kwamba bidhaa zetu sasa zinaingia kwenye masoko ya kimataifa na hasa pia China, kwa kufanya mahusiano kupitia taasisi zetu, Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade na taasisi nyingine, tuweze kuingia kwenye masoko haya ya China, lakini pia na bidhaa zetu ambazo zitakuwa zimeongeza thamani ziweze kuingia kwenye masoko ya China, lakini pia hata bidhaa za kutoka China ziendelee kupatikana hapa. Na ndio maana tunaona ujenzi wa kituo cha biashara cha Afrika Mashariki ambacho tunaamini kitasaidia kupunguza gharama za uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa maana ya China, kwa sababu sasa tutaweka kituo hicho ili kiweze kusaidia kusambaza bidhaa hizo katika nchi za Afrika Mashariki.
Ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa kupitia bunge letu na katika hotuba zake mbalimbali ni kujenga uchumi wa kisasa ambao umejengwa katika msingi wa viwanda, na tunaamini kwamba kupitia viwanda ndio tutaleta ustawi wa wananchi wetu. Na ameelekeza kwamba ili kufikia hatua hiyo, mkakati mkubwa ni kuvutia uwekezaji mkubwa. Kwa hivyo ametuelekeza chini ya usimamizi wako tuweke mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji, na wenzetu wa China wameitikia wito huu, na kwa kweli katika wiki mbili tu hizi tunashuhudia uwekezaji mkubwa sana kutoka kwa wenzetu. Utakumbuka wiki iliyopita Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda kikubwa kule Mkuranga cha Sapphire Float Glass Factory chenye uwekezaji wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 311.4, na kiwanda kikubwa kabisa hapa Afrika Mashariki na Kati, na kiwanda cha nne kwa ukubwa. Lakini wiki iliyopita nilitembelea kituo ambacho ulikitembelea nayo hivi karibuni pale Ubungo, kikubwa kabisa, kituo cha biashara kinaendelea vizuri sana, uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 110. Na leo asubuhi mimi pamoja na mwenyekiti Chen tumeongeza ujumbe wa wafanyabiashara kutoka China, tumetembelea eneo la Sino Tan Industrial Park pale Kwala Kibaha, uwekezaji mkubwa sana, dola za Kimarekani takriban milioni 367 kama bilioni 900. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi unaendelea vizuri sana na kwa kweli wanakwenda kwa kasi kubwa. Pale ndani patawekezwa viwanda 200, viwanda ambavyo thamani yake yote kwa pamoja itakuwa dola za Kimarekani bilioni 3, takriban trilioni 8, na mle ndani itatuzalishia ajira 100,000. Kwa hivyo ndugu Johnson amefanya jitihada kubwa kwa waalika wawekezaji ili industrial park hiyo itakapokamilika basi wawekezaji wapatikane kuwekeza hapo, na tayari tunavyozungumza tayari baadhi ya viwanda vimeshaanza kuchukuliwa na wawekezaji kwa wingi wake.
Uwekezaji nchini wa nchi ya China miaka 10 iliyopita walikuwa wanakaa kwenye namba 6, wakitanguliwa na nchi kama vile Uingereza, Marekani, Afrika Kusini, Kenya na baadaye China. Lakini sasa nchi ya China imewekeza zaidi ya dola bilioni 10 katika maeneo mbalimbali, na kwa mujibu wa takwimu tulizonazo kutoka taasisi yetu ya uwekezaji Tanzania TIC, wamesajili miradi zaidi ya 1134. Hii ni miradi mingi ambayo inatoa fursa mbalimbali kwa Watanzania ikiwemo na ajira. Sisi tumeendelea kuhakikishia kwamba tumefanya maboresho kwenye sera zetu za uwekezaji. Maboresho haya yanaondoa urasimu uliokuwepo awali, inaondoa mlorongo na usumbufu ambao pia ulikuwa unajitokeza awali, na sasa unaweza kusajili kampuni katika kipindi kifupi na wahusika wote tunaweka kwenye one stop shop, eneo moja, ili kutoa huduma kwa wawekezaji wetu. Na tumeanza kushuhudia uwekezaji mkubwa kutoka kampuni ya China ambao unakaribisha viwanda zaidi ya 200, unaitwa Sinotan China Industrial Park. Na tayari tumeona ahadi za makampuni mbalimbali kutoka nchini China kuja kuwekeza. Lakini tumeshuhudia pia uwekezaji mwingine mkubwa kabisa wa soko kuu la Afrika Mashariki ambalo liko Linalojengwa pale Ubungo, East African Commercial and Logistics Center iko pale Ubungo. Uwekezaji huu pamoja na uwekezaji mwingine wa viwanda maeneo mbalimbali, ikiwemo na kiwanda ambacho Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juzi amekifungua pale Mkuranga, ni miongoni mwa miradi mikubwa inayoendelea kutekelezwa kutoka nchini China. Nirudie tena kwa wageni wetu kutoka China kuwakaribisha Tanzania kuungana na private sector yetu ya Tanzania, na mtendaji mkuu yuko hapa Bwana Ulanga, na baadhi ya makampuni ya Tanzania yako hapa. Mjenge mshikamano wenu pamoja, tengeneze miradi yenu kwa pamoja ili muweze kuwekeza hapa, na sisi tunatamani kuona pia ushiriki wa wazawa unakuwepo katika kuwekeza ili kuleta tija ya pamoja. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mkakati wa kujenga uchumi wa taifa hili kupitia nyanja mbalimbali: kilimo, mifugo, uvuvi, lakini ujenzi wa viwanda, sekta ya madini na maeneo mengine. Katika mpango wa kujenga uchumi huu tumeeleza hapa kwamba tunapojenga uchumi huu lazima pia tuujenge tukiwa tunashirikisha marafiki ambao wana uwezo mkubwa wa kitaalamu lakini pia kimtaji. Na tunapowakaribisha ndugu zetu, lakini pia la muhimu wakajiunganisha na wafanyabiashara wa ndani ili uwekezaji uwe wa pamoja. Tumeendelea kufungua milango, kuambia, kuhakikishia kwamba tumefungua milango hii, na sasa tunawakaribisha pia na makao makuu ya nchi Dodoma kwa uwekezaji, na uwekezaji ambao unatakiwa Dodoma, mbali ya viwanda vya kuchakata mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia tuna eneo la ujenzi wa majengo mbalimbali ya kibiashara, lakini pia ofisi na makazi ya watu. Nirudie tena kuhakikishia kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inaratibu ujenzi wa makao makuu ya serikali kwa pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ndiyo inashughulikia jiji la Dodoma, tunawakaribisha tusikie nia yenu na tutatoa msaada wote ule unaotakiwa ili kufikia malengo ya uwekezaji huo kwenye makao makuu mpya ya serikali pale Dodoma.